Katika hali inayoonyesha kuwa hakuna uwazi wakati wa utekelezaji wa miradi ya maendeleo nchini, ni pale wananchi wa kijiji cha Nkundi wilaya ya Nkasi katika mkoa wa Rukwa wanaokabiliwa na adha kubwa ya kukosa huduma ya maji ya uhakika walivyoonyesha kutojua juu ya mradi wa ujenzi wa bwawa la Kawa unaogharimu serikali zaidi ya shilingi bilioni 1 tangu mwaka 2009 kuwa unawahusu wao. Mwanahabari wetu Joshua Joel anaripoti zaidi.
Wakiongea na ITV, baadhi ya wananchi hao wa kijiji cha Nkundi wilayani Nkasi mkoani Rukwa wamesema walikuwa wanajua kuwa mradi huo unaotekelezwa kwa gharama za serikali ndani ya shamba la mifugo inayomilikiwa na mwekezaji kwamba unamuhusu mmiliki wa shamba hilo pekee kwa ajili ya mifugo yake.
Sisi hatukuelewa kuwa huu mradi ulikuwa ni wanakijiji. Leo ndio tumefahamu. Tulielewa kuwa huu mradi labda ni wa Mheshimiwa Mzindakaya pamoja na mifugo zake, ila isipokuwa hapa kijijini petu pana usumbufu wa maji. Maji tunayokunywa kwa kweli tunapata kwenye vyanzo vya mito na hivi visima vya kujichimbia sisi wenyewe.
Kikamilika, wananchi tukiletewa mabomba mle kijijini, nafikiri tutashukuru, tutapungukiwa na tatizo la kukosa maji.
Katika hali ya kushangaza zaidi, hata uongozi wa juu wa halmashauri ya wilaya ya Nkasi umeonekana kutokuufahamu mradi huo vizuri.
Lakini taarifa zake kwa kweli sijawahi kuzisikia. Nimesikia leo ambapo mnaniuliza. Kwa hiyo kwa kuwa mnasema mradi huu upo pale Nkundi kwenye shamba la Mzindakaya, na kwa kweli uko katika ni sehemu ya wilaya yetu, na fedha ambazo mnasema zipo pale zililetwa kwa ajili ya kusaidia jamii iliyopo katika wilaya yetu ya Nkasi.
Hata hivyo, mkurugenzi wa Wizara ya Maji Mhandisi Flora Rweyemamu akiongelea juu ya mradi huo amesema mahali ulipo mradi wenyewe ndipo kitaalamu palionekana kuwa panafaa kwa ajili ya kukusanya maji mengi.
Ni zuri kwa ajili ya ujenzi wa bwawa, na ikaonekana kwamba eneo hili ni zuri zaidi, linaweza likakinga maji mengi. Kwa hiyo katika kupendekeza, wakapendekeza kwamba bwawa lijengwe eneo hili hapa.
Nikiripoti kutoka katika ile bwawa la Kawa leo katika kijiji cha Nkundi wilaya Nkasi mkoani Rukwa, Joshua Joel, ITV.
Baadhi ya wanaharakati nchini wameshauri serikali kuweka mikakati ya kudumu ya kuhakikisha maghala ya jeshi yanayohifadhi mabomu kuondolewa karibu na makazi ya watu ili kuepusha ajali za namna hiyo kutokea mara kwa mara. Wakizungumza katika mdahalo wa wazi wa utawala bora na uwajibikaji kwa umma, baadhi ya wanaharakati hao wamesema wananchi wanapaswa kupewa taarifa sahihi ya chanzo cha milipuko hiyo na jinsi ya kujikinga punde inapotokea.
Tu wahanga na kuwaomba wananchi watulie na vitu vingine havitafanya tatizo kama hili lisitokee tena. Sisi tunachotaka ni serikali ituhakikishie na ituwekee wazi kwamba inapangwa mikakati gani sasa. Swala la kusema tu tunahamisha mabomu haya yanaokotwa yanapenda kutupwa kuteketezwa nje ya jiji la Dar es Salaam na nini, hizi zinakuwa ni juhudi za zimamoto.
Lazima tuangalie ni nani yuko responsible, who is responsible. Na kama kuna mtu yuko responsible, he should take that responsibility, awajibike.
Wanaunda tena tume Gongo la Mboto, tuna uhakika gani tena hatutaambiwa taarifa ile ni ya jeshi? Sisi wananchi tunasubiri kupata taarifa lakini hatupati. Alafu yametekelezwa kiasi gani? Kwa mfano yale ambayo yaliamuliwa Mbagala, hatuna uhakika ni kitu gani kwanza kilishauriwa, lakini kwa miaka hiyo miwili ambayo yametokea yameshatekelezwa kwa kiwango gani yale ambayo yalikuwa yamependekezwa yatekelezwe.